Tunasherehekea miaka 63 ya uhuru. Huu ni wakati wa kutafakari, kusherehekea, lakini pia kuangalia tulipotoka. Sasa ukiangalia miaka 63 hii ya uhuru, kwa ujumla wake ni kama utambulisho wa watu waliotoka sehemu moja mpaka nyingine, kutoka hali ya kutwezwa, kutoka hali ya kudharaulika utu wao, kutoka hali ya kutokuwa na chochote, kutoka hali ya kuwa ni wao watu tu wanatafuta mazingira bora mpaka kupata uhuru. Wengine wanasema uhuru wa bendera, lakini mpaka kupata uhuru na kuweza kujisimamia kama watu. Kwa hiyo kuna hali kubwa ya kuangalia tulipotoka, lakini pia kila wakati inapofika tarehe kama ya leo, tunatafakari kwamba tunaelekea wapi, huku tukiangalia tulipo. Huu ni mtazamo wa pili. Leo tunaangalia uhuru wetu. Moja ya jambo ambalo limetokea katika siku za hivi karibuni ambalo ni jambo la aibu hasa katika kutafakari siku ya leo, ni lile ambalo lilitokea Disemba 5, ambapo wanafunzi 9 huko Nkasi walifukuzwa shule, na sababu kubwa iliyotajwa au madai ya sababu kubwa iliyotajwa ni kwa sababu ya vyama vya wazazi wao. Sasa hili halikuwa jambo la kawaida, na hata mwitikio wa serikali ulionyesha kwamba sio jambo la kawaida, na hilo jambo liliweza likarekebishwa. Lakini jambo kubwa ambalo tukio lile liliweza au linaweza kutufikisha hata sasa, hasa sasa hivi tunapoangalia uhuru wetu, ni kwamba tumefikaje hapo. Sasa ile ilikuwa ni sehemu ndogo ya matukio ambayo yametokea au matukio ambayo yamekuwa yakitokea. Ukiangalia kwa namna ambavyo tunaelekea, ni kama vyama vya siasa vimekuwa makabila mapya. Wakati tunapata uhuru, moja ya jambo ambalo lilikuwa linaangaliwa sana ni namna ya kujenga utaifa wetu. Na hali ambayo ilikuwa ni changamoto ilikuwa ni hali ya makabila, mgawanyo wa makabila, kwamba tupo makabila 120, kwamba unawezaje kujenga umoja katika hayo makabila. Ndio maana hata kwenye ukiuliza kuhusu uhuru wetu tunasema uhuru na umoja, kwa sababu moja ya kitu cha msingi kilikuwa ni umoja wa watu. Na umoja wa watu kwa sababu kabla ya hapo, moja ya kitu kilichowapa nguvu wakoloni ni mgawanyo wa watu. Kwa hiyo umoja ulikuwa ni jambo la msingi. Sasa ukiangalia kwa sasa hivi, tunagawanyika katika misingi ya vyama, na tunapoelekea ni kama tunaupa nguvu zaidi huu mgawanyiko wa vyama, kwamba kijani ni bora zaidi, wengine wanaamini blue ni wema zaidi au zambarau ni wema zaidi, kwamba kijani anapewa asali na mkate, blue anapewa upanga na maumivu, kwamba upande mmoja hata vifo kwa sasa hivi unaona, kwa mfano kwenye chaguzi zilizopita, namna ambavyo watu wanakufa kwenye uchaguzi kwa sababu moja tu au kwa sababu ya vyama wanavyotoka. Inawezekana sababu nyingi zinatajwa, lakini jambo kubwa ni kwamba ni mtu ametajwa kwamba ni kutoka chama cha upinzani, basi wengine wanaamua kwamba huyu anafaa kuchomwa kisu, tumeona huyu anafaa kuuawa, anafaa kufuatwa na vitu. Kwa hiyo vyama vimekuwa makabila mapya, na katika namna ambayo hata makabila yaliyokuwepo wakati ule, mgawanyo ambao ulikuwepo kwa sababu ya makabila, inawezekana vyama namna ambavyo vinageuka kuwa makabila mapya ikawa ni namna ambayo ni ya kipekee zaidi. Sasa hii ni hali ambayo imekuwepo, lakini tukirudi nyuma, labda turudi nyuma, tuangalie zaidi ya hapa tulipo kwamba ahadi yetu ya uhuru ilikuwa ni nini. Sasa majuzi tu tumepeleka mwenge tena, tumeupandisha mlima Kilimanjaro. Taifa lolote mara nyingi huwa linaundwa kwa alama kama hizi, kwamba unapandisha mwenge mlima Kilimanjaro, kwamba mnakutana mnaimba wimbo wa taifa, kwamba mnakutana mnasherehekea siku ya uhuru, kwamba hivi ndio vitu ambavyo vinafanya utaifa wenu uhuishwe. Sasa historia ya mwenge Au historia ya kupandisha mwenge, historia yake hasa maneno nyuma yake, kuna maneno ambayo tumekuwa tukiyasema kwamba tunawasha mwenge, ulete matumaini ambapo pana matumaini, pale ambapo pamejaa dharau ulete heshima na mambo mengine kama hayo. Sasa historia yake ni hotuba ambayo Mwalimu Nyerere wakati huo aliifanya kwenye bunge, wakati huo bado ilikuwa ni bunge la kikoloni LEGCO, mwaka 1959. Kwa hiyo wakati ule ilikuwa ni kama dhamira ya nchi ambayo Tanzania, ya nchi ambayo Watanganyika walikuwa wanaiangalia. Na dhamira ya nchi hiyo ni kwamba pale ambapo pamejaa dharau pawe na heshima, pale ambapo hapana matumaini palete matumaini, na pale ambapo kuleta utu. Na alikuwa anasema hivi kwa sababu ya hali ya watu wa Tanzania wakati huo. Hali ya watu wa Tanzania ilikuwa ni hali ya watu ambao utu wao unadharaulika, hali ya wao kama watu, hali ya wao kufahamika, yes, kuishi kama mtu, kwamba ni mtu unastahili kuwepo. Hiyo hali ilikuwa inadharaulika. Wanaonekana actually, walikuwa wanaonekana ni raia, watu daraja la tatu, la nne na kuendelea huko, hawana haki hiyo. Ulete matumaini pale ambapo hapana matumaini. Ni kwa sababu ilikuwa ni nchi kwanza kwa Afrika Mashariki, Tanganyika ilikuwa ni nchi ya nyuma kabisa kwa maendeleo, na hali ya udhalili ambayo watu wake walikuwa wanapitia ilikuwa ni mbaya kiasi kwamba hata watu yale matumaini yao kama watu yalikuwa yamepungua. Kwa hiyo haya ni maneno ambayo yaliwekwa kama maono ya nchi ambayo inakuja kwamba pale ambapo pana chuki, upendo mahali ambapo pana chuki, kwa sababu watu wetu au watu wa Tanganyika walikuwa wanapitia katika hali ambayo ya kubaguliwa, katika hali ya kuonekana kwamba sio watu sahihi ya wa kuwepo hata kwenye sehemu, hata nafasi, hata kupiga kura walikuwa wapigi kura. Ilikuwa ni kwamba kuna ubaguzi mkubwa juu ya watu. Kwa hiyo haya ndo ilikuwa ni kama maono ya nchi mpya ambayo tunaitarajia. Sasa tukifikiria kwa sasa hivi tumeurudisha mwenge mlima Kilimanjaro. Sasa ukijiuliza maswali kwa mfano kwamba je, pale ambapo hapana matumaini kwa sasa pana matumaini, kwamba watu wana matumaini kuliko pale ambapo pamejaa dharau pana heshima, pale ambapo pana chuki pamejaa upendo kwa sasa. Sasa ukiangalia kuna baadhi ya maeneo ambayo tumerudi nyuma au tunarudi nyuma kwa kasi, kwa sababu kwa mfano tukianza dharau, ambapo kwa Kiingereza alikuwa anatumia dignity. Dignity tunazungumzia ni utu wa mtu. Sasa hakuna katika mambo ambayo yamebadilika katika nchi yetu juu ya utu wa mtu, ni namna ambavyo udhalili ambao tunaona kwamba Watanzania wa kawaida wanapitia, hasa kwenye hili swala la watu kutekwa na kupotezwa. Sasa hili ni jambo ambalo wakati hata kabla ya uhuru, sio kwamba ni jambo lilikuwa linatokea. Watu walikuwa wanafungwa, kina Makangi, kina Robert Makangi, Nyerere mwenyewe alipelekwa na serikali ya wakoloni akashtakiwa kwa uchochezi. Sasa ukiangalia kwa wakati ule wa koloni, ilikuwa hali ni huo usumbufu, kwa sababu Nyerere mara amefuatwa, amezungushwa huku, mara anafuatiliwa. Kwa ni usumbufu ambao ulikuwepo, hali ya udhalili. Lakini sasa ukija kwa mfano sasa hivi, hali ya udhalili ambayo Watanzania wanapitia, hili swala la utekaji na watu kupotezwa, huu ni udhalili ambao ni chini chini ya kiwango cha udhalili ambao unaweza kuwapitisha watu. Ukiangalia kwa mfano bibi yake Soka, Deusdedith Soka, namna ambavyo anamzungumzia mjukuu wake alivyopotea, hali ya udhalili ambayo ile familia, hali ya kudhalilishwa, hali ya kudharauliwa utu wao ile familia inapitia, ni hali ya kipekee ambayo sio ile ahadi ya uhuru, ile ahadi ya uhuru haionekani, au hali ambapo unakuta watu wanaishi kama digidigi, kwamba sasa hivi wanahofia huyu mtu amekuja. Tumeona juzi Lusako anakimbia kwenye ofisi yake, ni ofisi yake ambayo ni ofisi yake halali, Lakini anakimbia kama swala ambaye anakimbizwa msituni. Sasa hii hali ya udhalilishaji wa namna hii ni hali ambayo sio ahadi za uhuru. Kwa hiyo ukirudi kwamba tukizungumzia pale ambapo pamejaa dharau ulete heshima. Kwa sasa tunaona kwamba hali ya dharau juu ya utu inaongezeka kupita kiasi na sio ahadi ya uhuru wetu. Kwa hiyo hii ni utofauti kabisa na zile ahadi. Lakini ukirudi nyuma kwamba sisi wa Tanzania hatukupata uhuru. Ukiangalia kwa mfano process nzima ya uhuru wetu, hatukupata uhuru kwa sababu ya nguvu ya mitutu, au hatukupata uhuru kwa sababu labda Nyerere na wenzake walikuwa wanawatikisa sana wakoloni, au walikuwa wanaogopeka, labda walikuwa na majitu. Hapana. Na ukiangalia walikuwa ni watu ambao kitu pekee walichokuwa nacho ni wao wenyewe, kwamba ni wao kama watu, kwamba wanakutana, kitu pekee walichonacho ni imani yao juu ya wao wenyewe, kwamba wanaaminiana kama ndugu. Hili jambo la udhalili nadhani ni tumerudi nyuma hasa kwenye ahadi zetu za uhuru kama watu. Sasa ukiangalia kwa hali ambayo tuko nayo kwa sasa, kuna nadharia mbalimbali ambazo zinapitishwa kwamba uelekeo kwa mfano wa nchi yetu kwamba inaweza kuelekeaje, kwa sababu kuna nadharia, kwa mfano kuna watu ambao wanaamini kwamba unaweza ukatengeneza tamaduni mpya. Kwa kawaida tamaduni ya nchi yetu haikuwa tamaduni ya kutumia fujo juu ya watu kwa ujumla wake namaanisha. Lakini kuna nadharia nyingine ambazo watu wanazileta kwamba unaweza ukatengeneza tamaduni mpya kwa kutumia fujo. Tumeona baadhi ya viongozi wanaelezea kwamba namna ya kutengeneza tamaduni mpya kwa kutumia mabavu. Sasa kwa msingi wa nchi yetu sio kawaida. Lakini kuna nadharia nyingine ambayo watu wamekuwa wakisema kwamba kuna shida ya demokrasia, namna wengine wanasema demokrasia za Kiafrika, inabidi tuwe na demokrasia ya Kiafrika. Sasa hakuna demokrasia ya Kiafrika. Kwa ufupi, hakuna demokrasia ya Kiafrika, kuna demokrasia. Lakini demokrasia inazingatia, ina misingi yake ambayo hakuna mtu anaweza kama unafuata msingi wa kidemokrasia, hapa uzungumzie ufalme au uzungumzie msingi wa kidikteta, unazungumzia demokrasia, ina misingi yake. Na tukija wengi wakimaanisha kwamba kufuata msingi wa Kiafrika, wanagusia kwamba aina yetu ya demokrasia ni inatakiwe aina ya demokrasia ya kichifu, kwamba chief anaamua kila kitu. Sasa hii ni nadharia ambayo imekuwepo, lakini ukiangalia haina msingi wowote wa kitamaduni au wa kihistoria katika nchi yetu. Nikianza na ile ya kwanza kuhusu tamaduni, wa kujenga tamaduni mpya kwa kutumia fujo, kutumia mabavu, pia kwa nchi yetu ni jambo ambalo kihistoria halijawahi kuwepo na kuna uwezekano mkubwa kwa tamaduni litafeli. Wengi ambao wanapendekeza aina hii ni watu wenye upeo mfupi. Lakini ukija kwenye hii ya pili ambapo tunasema demokrasia aina yetu, kwamba kuna watu wanaanza kuonyesha kwamba shida kubwa ni kwamba vyama vingi kwa mfano sio demokrasia yetu. Sasa au ushindani wa vyama sio demokrasia yetu, vitu kama hivyo. Sasa ukiangalia na wanaposema ni kwamba sisi demokrasia yetu ni uchifu, uchifu ambapo kunakuwa kuna mtu mmoja anaamua. Lakini ukija kihistoria na kitamaduni, tamaduni ya uchifu au ya mtu mmoja mwenye nguvu zote haikuwa kwenye tamaduni zetu, kwenye makabila, imeletwa na wakoloni. Na sababu kubwa ya wakoloni kuleta hivyo ni kwa sababu ni namna pekee ya kuongoza watu namna wanavyotaka, kwa sababu kama una watu ambao wanaamua kama vikundi ni ngumu kuwaongoza, lakini kama una mtu mmoja ana nguvu zote na anaamua kwa ajili ya watu wote na ana uwezo wa kuamua kila kitu bila kupingwa na yeyote, hiyo ni tamaduni rahisi kwa wakoloni. Kwa hiyo ndio maana hata neno uchifu, chief ni neno la Kiingereza. Hatuna uchifu, hatuna chief kwenye Kiswahili. Kwa hiyo ni neno ambalo ni Waingereza walilileta, wakoloni pase Walileta wakalipachika kwamba kila sehemu wakawa wanaweka mtu mmoja ndo ana nguvu. Lakini fuatilia makabila ya Tanzania, sehemu nyingi kabla ya migogoro ilikuwa yanaongozwa kwa mabaraza, kwamba watu wanakutana wanaamua hatma, judgment. Kwa mfano kama kuna mtu amekosea, inapitishwa na baraza. Kuna mabaraza, kwingine kwa mabaraza kwa kutumia umri, kwingine mabaraza kwa kutumia kuchaguana kwa namna za koo na kadhalika. Kwa hiyo demokrasia yetu ni demokrasia shirikishi, kama tunasema demokrasia ya Kiafrika, sio demokrasia ya mtu mmoja kuamua kila kitu. Kwa hiyo kama tunazungumzia kurudi kwenye demokrasia yetu, kama tunaona mkwamo ambao tunakutana nao kwa sasa unasababishwa labda na kutoa mambo mengine, basi ni kupanua ushiriki, kuhakikisha kwamba kuna ushiriki wa kutosha, na sio ushiriki geresha, ushiriki ambao watu wanashiriki na watu wanaamua hatma yao, watu wanakuwa na nguvu ya kuamua hatma yao, sio mtu mmoja. Hiyo ndo demokrasia. Kama tukiamua kurudi kutafiti makabila yetu yalikuwa yanafanyaje, kama tukichukua ile nadharia. Lakini sasa tuangalie kwa mfano kama hali ndo hii ambayo tumeiweka kwamba makabila, vyama vinakuwa kama makabila mapya, hali inakuwaje? Ukiangalia kwa mfano kwa sasa hivi, hasa kutokana na namna chaguzi zetu zinavyokuwa, kuna uwezekano mkubwa imani juu ya watu juu ya vyama vya siasa ikapungua kupita kiasi, hasa kuelekea uchaguzi unaokuja, kwamba imani, kwa sababu kama michakato namna ambavyo inaendeshwa, malalamiko namna yanavyokuwa, kuna uwezekano mkubwa, sio chama tawala, sio vyama vya upinzani, lakini kuna uwezekano mkubwa wa imani juu ya hivi vyama ikapungua kupita kiasi. Sasa kwa kawaida kuna msemo wa Kiingereza ambao unasema kwamba nature abhors vacuum, kwamba asili siku zote haikubali kutokuwa na eneo la kujaza, kwamba ukitoa kitu, kwa mfano kama ni mtungi umejazwa maji, ukiutoa kwa asili lazima hewa itajaza, kwamba hakuna sehemu ambapo hakuna kitu kinajazilisha. Sasa kama imani juu ya michakato yetu ya kisiasa ikishuka kupita kiasi, lazima kuna kitu ambacho kitajaziliza. Na kwa historia yetu mara nyingi panapokuwa na mikwamo, kinachojaziliza sio chema. Sasa moja ya kitu ambacho kimekuwa kikibadilisha uelekeo kwa miaka mingi kihistoria ni uwezo, kwa mfano kwa sasa hivi chama kilichopo madarakani CCM, kusense au kujifunza national mood, hali ya taifa, hali ya nchi. Sasa kumekuwepo na CCM ni kati inawezekana katika ukanda huu, katika vyama vilivyobaki hivi vya Liberation Party, ni moja ya chama ambacho kimekuwa kikijifunza kupita kiasi, kwamba kina sense national mood, kwamba hali ya watu, kwamba watu wanawaza nini. Kihistoria wamekuwa wakifanya hivyo. Kwa mfano miaka ya 80 au tuanzie miaka ya 67, nchi ilivyoingia kwenye mfumo ambapo madaraka yamehamia kwa watu, kukatokea kwamba kuna wanasiasa wakaanza kushika nguvu. Na wanasiasa mara nyingi, unakumbuka wakati huo walikuwa ni watu kidogo wana elimu, kwa sababu sehemu kubwa ya nchi ilikuwa ni watu ambao hawana elimu, hasa kwenye kuongoza administration. Unahitaji watu walikuwa wakiweza kuongoza taasisi, na walikuwa ni watu wachache sana. Kwa sasa wale watu ambao walikuwa wana elimu wakabidi washike zile nafasi kuweza kuhandle mambo, lakini nafasi nyingine pia zikabaki kwa wageni kwa sababu ya hali ilivyokuwepo. Sasa ukiangalia miaka 7 ile ya mwanzo ya uhuru, miaka 6, 5 ya uhuru, zikaanza kuwa na sentiment, hali ya kutokuridhishwa kwa watu, kwamba watu walikuwa hawaridhishwi na namna ambavyo ilikuwa wakati ni tano, kwa sababu ilitokea kwamba baadhi ya watu ambao walikuwa ni watu wa kawaida tu wakapata vyeo, na ghafla wale watu wakaanza kuonekana na Benz, wakati huo gari maarufu ni Benz, wanazunguka mijini, mitaa ya Posta, wanakaa Kilimanjaro Hotel. Kwa hiyo ikaanza kuonekana kuna hali ya fukuto ndani ya watu kwamba hao watu sasa hivi wamekuwa sio wenzetu tena, wakawa wanaitwa wabenzi, kwamba ni watu wanaomiliki mabenzi. Wengine wanavuja jasho, alafu kuna wabenzi. Kwa hiyo kukawa ni sentiment ambayo zipo. Sasa katika kurespond au mwitikio ambao wakati huo chama tawala, chama ambacho kilikuwepo pekee tano, kilivyo respond, ndio ikaja Azimio la Arusha. Azimio la Arusha ikaweka vikwazo kwamba namna viongozi wanavyoweza kushiriki kwenye biashara, namna viongozi wanavyoweza kumiliki mali. Na wakati huo ilikuwa ni muhimu kwa sababu ya namna ambavyo nchi ilikuwa inaelekea. Of course kuna makosa yalifanyika, lakini ilikuwa ni jaribio ya kurekebisha baadhi ya sentiment, na inawezekana ilikuwa ni moja ya jaribio kubwa la kujaribu kupunguza hali ya malalamiko kwa watu. Sasa hiyo ni mfano wa kusoma national mood, kwamba malalamiko yakitokea unasoma, unajaribu kurekebisha. Miaka ya 80, moja ya changamoto ambayo ilitokea ni hali ya msongo. Kulikuwa kuna vita ya Kagera, kulikuwa lakini kuna hali mbaya ya uchumi wa dunia kutokana na mgomo wa OPEC. Nchi zile zinazouza mafuta ziligoma, bei ya mafuta ikapanda. Alafu wakati huo huo baada ya bei ya mafuta kupanda, nchi ikaingia kwenye vita ya Kagera. Lakini pia baadhi ya mazao ambayo yalikuwa yanaingiza fedha nyingi sana, hasa kahawa, bei yake ikaanguka. Kwa hiyo nchi ilikuwa kwenye mkwamo. Na wakati huo kulikuwa kuna mivutano mingi ambayo mashirika kama IMF yalikuwa yanataka kuchukua namna ya kubadilisha hizi nchi. Sasa chama kilichokuwepo madarakani wakati huo, chama pekee CCM, kuona hali ilivyokuwa, ikaja na kitu kinaitwa wanasema ni kama waraka wa kujihami, ni kama response yao kwa kama kujihami kiuchumi, kama waraka wa kujihami kiuchumi, wakiachia ile 1982. Kwa hiyo unaona kwamba inawezekana hawakufanikiwa, lakini kuna kitu walichokifanya. Vingine ambavyo tunaona mwaka 1984 kuna kitu kikawaletwa kwenye nchi, Bill of Rights, haki zikaongezwa. Unaona mwaka 1985 Nyerere akaondoka madarakani. Hii yote ni kusense national mood, kwamba hali ya nchi inaelekea wapi. Sasa hili ni jambo ambalo CCM walikuwa na uwezo mkubwa wa kulifanya, kwamba kusense hali inakuwaje. Mwaka 1992 wakati kuanzia mwaka 1990, wakati baada ya vita ya Cold War, vita baridi kuanguka, nchi zikawa zinahamia kwenye uliberali, kwamba kufungua nchi, na nchi nyingi ambazo zilijikuta kwenye mkwamo kwamba zimekataa kubadilika baada ya ukuta kati ya Ujerumani Mashariki na Ujerumani Magharibi kuvunjika. Huu ni ukuta ambao ulikuwa unagawanya Ujerumani katika pande mbili. Upande wa mashariki ambao ni upande ambao unafuatana na Soviet, shirikisho la Soviet, na upande wa magharibi ambapo unafuatana na nchi za magharibi. Sasa kilichotokea ni kwamba nguvu ya Soviet ikashuka. What happened ni kwamba ule ukuta ulivyoanguka ikawa ni kama ukuta ulivyoanguka ikawa ni kama alama kwamba dunia inabadilika. Sasa kwa huku Tanzania, chama tawala wakati huo kilivyokuwepo kikaanza kuona hivyo, kwa hiyo kaingia kwenye mchakato wa kuingia kwenye demokrasia, na wakaingia kwenye tukaingia kama nchi kwenye demokrasia ya vyama vingi, ingawa baadhi ya mabadiliko hayakubadilika. Kwa hiyo hii ni hali ilikuwa ni sifa ya CCM kuona, kusense national mood. Hivi karibuni mwaka 2010, mwaka 2010 CCM ilijikuta kwenye mkwamo mkubwa, hasa kwenye namna ambavyo masuala ya rushwa. Na ule uchaguzi wa mwaka 2010 ukiangalia na mwaka 2005 ambapo Rais Jakaya Kikwete alikuwa ni moja ya kiongozi maarufu kuwahi kutokea toka Nyerere. Lakini 2010 ushiriki wa watu ulikuwa mdogo, lakini hata kura alizopata Jakaya Kikwete na uchaguzi ulivyokuwa mgumu, ikawa kwamba kuna kitu lazima kifanyike. Kwa hiyo tunaona kuanzia 2011 katiba mpya ikaanza kusemwa. Kwa hiyo hii ni hali, uwezo wa CCM kujifunza kusoma national mood, kwamba kuna kitu inabidi kifanyike. Sasa moja ya kitu ambacho kimetokea, mabadiliko ambayo yametokea ndani ya CCM, kuna hasa Shift au mabadiliko kutoka kwenye watu ambao tunaweza tukasema ni political scientist, wanasayansi wa siasa, watu ambao wanajifunza namna dola inavyofanya kazi, watu ambao wanatumia muda wao kufanya kazi, kuangalia dola inafanyaje kazi, watu wanarespond vipi kwenye dola, watu wanafanyaje mwitikio. Sasa ndani ya CCM kuna mabadiliko makubwa. Watu ambao ni tunaweza kusema ni wanasayansi wa siasa, ni kama kuanzia mwaka 2015 au kuanzia 2015 wakaanza kusukumwa mbali na watu ambao wanapendelea matumizi ya nguvu. Hawa wengi sio watu ambao wanaweza kuangalia kesho inakuwaje, ndio wakawekwa katikati ya kiota cha madaraka. Sasa moja ya kitu ambacho kimetokea kwenye CCM ni kwamba uwezo wake wa kuangalia, kusense national mood umepotea au umeshuka. Sasa hiyo ni changamoto ambayo inatufikisha hapa tulipo. Ni changamoto ambayo inatufikisha hapa tulipo kwa sababu hata wakati mambo yanaharibika, marekebisho ambayo yanafanyika mara nyingi yanakuwa ni kama yale ya kupaka wino kwenye upepo, yanakuwa ni yale ya kusema tumefanya. Kwa hiyo kuna uwezekano mkubwa kutokana na ule uwezo wa kusoma alama za nyakati, kusense national mood kupotea, kuna uwezekano mkubwa ukajikuta mambo yameharibika kabisa, ndio unashtuka kwamba unarekebishaje. Kwa hiyo ni moja ya kitu ambacho kimetokea kwenye siasa zetu. Sasa je, ni namna gani ambavyo tunaenda kwa mfano, tunaangaliaje kwa mfano 2025 kwamba 2025 itakuwa kama 2020 ambapo wagombea wanaenguliwa, au itakuwa kama malalamiko kama ambayo tumeyaona itakuwa kama hivi 2025. Sasa tukiangalia baada ya hapo nini kitatokea, kwa sababu haya mambo sio kwamba yalikuwa yanafanyika namna hii kwenye nchi yetu, lakini ni mambo ambayo yanakuwa yanakuwa yanakuwa. Sasa je, ustahimilivu wa mifumo yetu ya kisiasa katika mfumo wa namna hiyo utakuwaje? Sidhani kama kutakuwa kuna ustahimilivu. Na kama nilivyosema mwanzoni kwamba nature abhors vacuum, kwamba unapotengeneza aina mpya ya kitu au unapoondoa kitu lazima kuna kitu kitajaziliza, na kuna uwezekano mkubwa kikawa sio kizuri. Sasa kuna mambo kwa mfano kwenye upinzani, kwa mfano tunaona sasa hivi Chadema, moja ya hoja ambayo iliibuliwa, Tundu Lissu alikuwa anasema moja ya hoja ambayo ilikuwa inaibuliwa, ilikuwa inasemwa kwenye vyama vya siasa ni kwamba serikali ya umoja wa kitaifa, kwamba ni hoja ambayo ilikuwa inaibuliwa. Sasa sidhani na kwa maoni yake aliona ni kwamba ni serikali ya kugawana mkate nusu. Akaona kwamba ni kitu kwa mfano kwa vyama vingine vya kisiasa sio kitu sahihi. Sasa kwa kuangalia mbele, sidhani kama tunaweza kuendelea katika hii hali ambapo uchaguzi unakuwa kama sehemu ya kwamba ya kumalizana. Lazima tutafute suluhu, na moja ya suluhu ambayo inaweza kuwepo ni kuangalia namna ambavyo kama watu wa Tanzania tunaweza tukaendesha mambo yetu pamoja bila kujali huyu anatokea chama gani, bila kujali huyu anavaa rangi gani, bila kujali huyu anasema Chadema hoye, CCM hoye, ACT hoye. Hakuna namna, lazima tutafute suluhu. Na kwa nini nasema lazima tutafute suluhu? Kama ukiangalia kwa mfano sasa hivi mwelekeo wa dunia, sisi watu ambao tunatoka Afrika hatuhitajiki popote. Dunia inafunga milango yake, ambapo tumekuwa tukiwaza tunaenda sio huko magharibi wapi, wanafunga milango yao. Kila mtu anataka abakie alivyo. Tunasema nationalism politics zinapanda. Kwa hiyo hakuna sehemu nyingine ya kukimbilia, hakuna nchi nyingine ambayo ni bora zaidi ya hii. Hatuna namna nyingine ya kuishi zaidi ya kufanya nchi yetu hiyo bora, na hatuwezi kufanya nchi yetu bora kwa kuwa na siasa za kumalizana. Lazima tubadilike, na hii ndo ahadi ya uhuru wetu, kwamba pale ambapo pana dharau pawe na heshima, pale ambapo pana matumaini lazima pawe na matumaini. Lazima tuwe na siasa ambazo zinatoa matumaini.
Kwa sababu sasa hivi ukiwaza ndani ya miaka 10 kuna matumaini kwenye siasa zetu? Hazina matumaini. Lakini sasa hivi ukiwaza future ya watoto ambao tuko nao au hata vijana, tumekuwa tukiona vijana wakipotezwa. Lazima tutafute namna ambayo nchi yetu itarudi kuwa nuru kwa wale ambao wanakimbizwa na walowezi, kuwa nuru kwa wale ambao wanakosa nafasi. Hiyo ndo values, hiyo ndo misingi ya nchi yetu. Lazima turudi hapo, kwa sababu hatuna pengine pa kwenda. Hii ndo nchi pekee ambayo tunayo. Hakuna namna nyingine zaidi ya kufanya nchi yetu iwe bora, na lazima tuifanye bora, kwa sababu hatuna uchaguzi mwingine. We don't have another option. Uchaguzi pekee ambao tunao ni kufanya nchi yetu iwe bora. Na kwa wale watu ambao wanapendelea mabavu na fujo, inabidi warudi kusoma historia. Hiyo sio nchi yetu ambayo, nchi yetu sio nchi ya kufanya watu, sio ya kudhalilisha watu. Nchi yetu sio ya kutweza utu wa watu. Uhai una thamani, kuishi kuna thamani, kesho ina thamani kwenye nchi yetu. Huu ni mtazamo wa pili, na mimi ni Tony Alfred K.